Kinachofuata nini baba hapo?
Ushukuru kusikia ndege.
Hapo kinachofuata tena. Ah, I see.
Hapo sasa utamrudishia kikombe.
Sawa. Twende.
Ndio zamani ambaye kweli una kitu. Unarudisha kikombe, unaingia mfukoni unakutoa hela.
Sawa.
Ah.
Ni kweli. Ah, uji una kitu. Nampa kikombe.
Ukiingia mfukoni, yeye hapo hapo anakuunganishia dialogue. Kwa hiyo ndio nakuletea hapo kila asubuhi.
Aya.
Naambia hey, mapema sana. Yaani ikiwezekana mimi ndio niwe wa kwanza kabla hujaenda kwa watu wengine.
Kwanza.
Nipitishie pale nifungue dimba pale kwa moto moto ule mapema. Alafu ndio uende kwa watu. Naambia sawa, haina shida. Ndio nampa hela sasa.
Sawa.
Wewe Mudi bwana, mwacha unajizalilisha. Ishi usishaisha wewe uji. Hapana. Kwa kwanza nijilambe. Makubwa siku hizi unajilamba kwenye uji. No bwana, unajua maisha. Unajua kwa mtamu lakini unaongeza nini siku hizi? Mbona kama sio kama ule. Si unajua tena biashara ubunifu. Ukisema ukae vile vile wateja nao watakuchoka. Kwa hiyo kuna vikolombezo fulani vya kiufundi na wachanganya changanyia huko. Basi nashukuru ndio hivyo. Wateja kidogo wanaanza kunielewa. Kweli mzuri hata mimi nausikia. Sawa. Action.
We Mudi. Jamani. Basi tena inatosha, unajizalilisha jamani. Mudi.
Acha bwana Jilambe. Ah.
Wewe. Kwa nataka kunia.
Mmeingiliana, acha bwana nilambe.
Maliza, acha kwanza nijilambe. Wao siku hizi ndo unajilamba kwenye uji. Action.
Sasa manyanya wewe hizo. Mimi napigiwaga watu video call, unapokea watu wanacheka baadaye. Kumbe sije. Wanakata.
Wenzetu
Wewe acha tu.
Action.
Wewe.
Acha bwana.
We Mudi. Inatosha bwana, ha?
Ah, acha bwana Jilambe.
Ipige tena. Wewe basi tena inatosha. Wewe basi tena umeshaisha huo.
Aya, mwanzo mwisho.
And action.
Wewe basi tena imetosha jamani.
Umeshaisha.
Umeisha. Aya.
Usiuji. Wewe basi tena umeshaisha huo jamani. Action.
Wewe inatosha, umeshaisha huo.
tena naiomba.
Maliza maliza.
Wacha bwana mambo yako. Mimi nitakuletea uji tena. Sawa.
Maliza maneno hapa. Tuchanganye baadaye.
Aya tena.
Action.
Haujamisi kweli?
Ah, bwana hebu achana na hizo habari. Mimi kama kawaida nilivyosema nitakuletea uji. Jioni nikipika haya, asubuhi kama kawaida.
Haya, karibu. Cindy. Cindy Kakolanya.
Tena hivyo ndio ita make sense sasa. Nyama afu ndo mtu anagoma, unajua maana yake hilo pigo limempi. Unaona hiyo
Hapo kama chakula kwanza shuti.
Naionaje? Kula tano. Tano kula.
Nimesema
Hata kama umewaambia. Wewe naye mwenyewe acha
Ndio msina.
Kwa hiyo unaelewa? Sini ya pili.
Ya pili unaunganisha, ngoja tupige hii kwanza.
Mimi nishachoka bwana kwanza.
Mmoja naunganisha. Ndio.
Eh?
Wapi mmoja naunganisha waidi mpaka tuongee.
Kausha kwanza tumalize na hiki kwanza.
Ndio mtaona kama mtakuwepo tu.
Hii chafu tu.
Mmoja alikuwa anaunganisha waidi moja kwa moja tunaua.
Hapo is faster tu. Easy.
Wewe Manyanya. Mbona sasa hujala hata kidogo afu chakula chenyewe mpaka kinapoa? Kula. Ah. Sasa kwani una nini wewe? Unajua hata mimi mwenyewe unanitisha na nikosesha. Unajua hata mimi mwenyewe unanitisha na nikosesha hata amani. Au mimi ndo nimekukosea? Sasa kama kuna sehemu nimekukosea si uniambie. Manyanya.
Wewe sina kuuliza wewe lakini. Hebu kula.
Hii suti yangu haionekani, mimi nitakula chote. Tuashumu kama nimekula afu ukirudisha.
Yeah, zidi kumfuata.
Mwenzake anamfuata kwenye shoti.
Hujanielewa. Mimi naona dakika 5 unanifuata.
Lakini ungekula.
Unalazimisha.
Ate.
Twende.
Tena deep action.
Sawa, action.
Stand by and action.
Wewe manyanya. Jamani, wewe umesema unataka kulala, sasa mbona ulali? Baby. Alafu mimi nakuomba, naomba tuongee, unaniambia unataka kulala, hujisikii kuongea na mimi. Alafu mpaka saizi uko macho. Tabia yako mbaya. Alafu unajua mwenzako leo nimekumisi sana. Yaani nimekumisi bwana, mimi nataka.
I'm sorry. Mwili wangu na akili yangu hauwezi kufanya kitu chochote kile kwa siku ya leo. I'm not okay.
We manyanya. Yaani wewe nakwambia habari za kufanya tendo hilo unaniambia hivyo? So kweli.
Nini ukakataa mambo bana? Okay, after shot and action.
So kweli. Wewe tangu lini kwanza ukakataa hayo mambo?
Mfanyie hivyo bwana, mimi nataka bwana niko serious. After shot and action.
So kweli. Wewe tangu lini ukakataa hayo mambo? Ah, mimi nataka bwana, usinifanyie hivyo. Wewe.
Wewe usikii ninachokwambia au? Nielewe basi.
Nifungulie. Nifungulie.
Kuna shida gani? Mbona kama mbuzi umezidi hapa? Sasa kuna mawili. Uache kitu chako cha samani.
Hiyo uache kitu chako samani au kuipiga hivyo. Tena content ya matendo pia kama ilivyokuwa maneno yetu.
Maana nilivyotoka hapa nilikuja hapa sasa mjomba alisema nimeongea nikiwa.
Ndugu yangu, umeona yale maneno yako ya kwanza?
Kuna mawili nafikiri ulipiga ulikuwa very idle, ulikuwa hivi ndio ukaipiga hivi.
Ilikuwa hivi.
Yale maneno yako yale ya kwanza kabisa alivyosema huyu amjui. Huyu alipokuambia yeye nani alipiga hivi.
Msibishane na nini ngosa mimi naangalia. Twende.
After shot and action.
Kwa sorry, nianzie wapi?
Anza mkono hivi afu unaushusha afu unaenda kuna mawili.
Sawa.
And action.
Sasa kuna mawili. Uache kitu chako cha samani au msubiri mshikaji mpaka atakaporudi.
Kwa hapo juu kwenye kibao hapo. Kwa paka linakuja hapa kama linagonga linatoa namba. Muda huo huo Cindy naye anakuja na kikapu chake. Bendi, mambo poa. Sasa samahani ndugu yangu, yani leo biashara imenisidi. Kwa nilikuwa naomba unifanyie mpango tu, uniwekee huo unga hata nusu, nipe na utanifungia wale dagaa unaochukuaga 500 pamoja na vitunguu kidogo na nini hapa, angalau nisonge ugali mpaka jioni huko kwenye mihangaiko yangu mingine nipata na nitakuletea ndugu yangu. Mwambie Cindy bwana wewe umeshaanza. Cindy ile hela ya nyuma moja nimalizia. Hapo saizi hapo nataka ongeze mzigo mwingine. Hapana bwana. Hivyo vitu hata sikupi ndio utanisamehe. Lakini Beni mbona unakuwa sio muelewa eh? Yaani kwa sababu tu kuna vitu havijakaa sawa ndio maana nafanya hivi. Blaza tayari nishatoa. Shingo unakutana naye unamuona.
Audio sikate.
Kuna kitu kitamisi eh? Sauti ya Cindy anaijua, si ndio?
Au kiuhalisia inaweza ikawaje?
Yaani Mudi yuko hapa anakopi namba na kutoa pesa, Cindy anaongea na
Sauti ile. Nachojiuliza sauti kwa kipindi ambacho ashaachana, walikaa muda mrefu, mshikaji anaumwa, akaenda akarudi.
wewe, lazima ajue sauti yake.
Ah, wewe sauti ya Cindy hawezi kusahau maisha.
Lazima ajue. Labda tu akaushe.
Miaka mingi maisha.
Akaushe.
Pale kwenye malalamiko pale anapozidi ugeuke mpaka. Ndio naona force hivi. Ile ya kwanza ile kawaida, ile ya pili Beni akishamkunjia, ah, lakini bwana yeye samani sio nini nini nini. Ndio unageuka hivi. Bado unajua unamwangalia Cindy. Sawa, Cindy akimuona utashtuka. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Wewe ndo mimi. Serious. Mudi, nimeshatoa huko eh? Ah, shilingi ngapi? 30,000. Ah, sawa. Vipi? Safi. Maisha yanasemaje? Maisha yako vile vile. Vipi kwanza wewe hali yako? Ah, mimi alhamdulillah nashukuru. Nilienda nyumbani, kufanyia matibabu na nini. Nilipata tiba huko nikaenda nyumbani nikapumzika. Nimerudi sina muda mrefu saizi niko nyumbani. Kweli nakumbuka mimi nilikuja hospitali kipindi kile tangu kabla hujaondoka nyumbani, lakini hali yako ilikuwa sio nzuri. Kwa ndio maana leo nakuona uko hivi. Nakushangaa. Ah, alhamdulillah nashukuru Mungu alifanya wepesi kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo mimi saizi nipo tu. Sisi tubaki tunamwangalia. Yaani uamini, unajua zile ulitegemea pengine kashakufa. Kwa sababu mara mwisho nakutana naye ni kama chizi, unajua zile. Kwa unajua kabisa maisha yake yameshaisha. Kwa hiyo bado unaendelea kumshangaa tu akiwa anaongea. Sawa. Sasa oya bi. Utanini basi? Utarekebisha, utakata na nini mahitaji ya bibia hapa, alafu utalipia utalipia. Jamani, asante. Hamna, usijali, kawaida bwana, usijali. Sawa. Kata pale anatoa change na sasa mimi ngoja niwahi, nasema nataka nipite mara moja, kuna watu naye. Poa, nashukuru nimekuona bwana. Haya sana. Poa. Huyo tunakata. Yaani ni kama uko normal, ni kama hauna shobo. Sio kama kipindi kile ulikuwa na love sana, ulikuwa kinyonge. Sasa kuna namna kidogo umeswitch, uko kawaida. Unajua zile. Sema yeye sana anakuwa kama anapagaa sana kushangaa. Tu ng'ombe imekuwaje? Unajua zile. Yeah, tupate hiyo moment. Kwa ataondoka hapo. Si atabaki na mahitaji, anabaki tu anamshika.
Mama Disi.
Wewe, Mama Disi.
Mama Disi, mandazi hapo.
Nimekwambia mihogo ikiwa tayari niambie.
Mandazi bwana. Kwa nini mimi na wewe? Bosi sasa hivi juisi zipo. Juisi ipo. Madisi, mimi ni mteja unajua.
Nimekwambia nani ikiwa tayari. Una matatizo
Matatizo mihogo si bado, ndio kuandaa vizuri.
uandae na kidogo kidogo tayari. Au unataka uitie na nini? Chakubali kwa unataka kukata hiyo na nini?
Sema kweli mandazi hamna. Japo bwana. Mandazi kweli hamna. Nije ukanipe mandazi. Kakuachia. Eh? Mama Disi. Mama Disi mtoto ipo. Hamna. Bwana Mama Disi. Ah.
Uko nani?
Juisi tena maana nimeamka naugua tu.
Ah, hajatengeneza.
Mandazi hamna, anakwambia nakaanga mihogo.
Halima.
Da. Kule wanaambia mimi da nimeumia sana chuo.
Ilikuwaje?
Nataka kujifunza.
Sio sitaki kujifunza mwanangu, najifunza vitu vingi.
Halima.
Vitu vingi mtu wewe.
Ndio, yani kwenye kamera mwanangu sasa hivi.
Ah, kumbe nimewapa content ya.
Eh?
Neno liweka kishizi.
Kumbe nimewapa content, hamna cha kupost.
Eti hatuna cha kuposti.
Jamani.
Hivi nitaanza kumsearch Chuga nani yako ya zamani. Nachukua mapicha yote yale na edit vizuri afu naiposti. Mambo.
Mbona mlegezea hembe? Huyo ana mke huyo. Umesikia? Huyo ana mke, ukijichanganya umeisha.
Hamna hapa ina.
Unamjua Sibomana?
Eh! Kamdomo. Lakini nani sana pita na 200?
Mm.
Ni sawa sawa hivi.
Hakuna kitu ambacho hakina sababu sasa. Unataka mdogo ndio aje
Tony naye alikuwa shaanza vizuri pale na maneno yake kazi yake kwa anapiga vizuri. Aliposikia ameisha.
Ile sasa dogo.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutuamsha salama mpaka hivi sasa tumeweza kufika eneo la tukio. Tunakuomba utujalie tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Mazingira yanayotuzunguka tutoe vizuri, tuondolee nuksi, tuondolee maovu, tuondolee mabalaa, tuletee baraka, tuletee malaika wema kwenye kazi zetu. Tunaomba tunaanza mpaka mwisho tunamaliza. Bariki na kazi zetu.
Ngoja nakupigia sasa hivi.
Sini inavyoanza manyanya una hivi uingie au tuanze tu unaona umefika uingie.
Ingia hapo ajitupe zake tu.
Manyanya anaingia pap. Ujitupe ulale au ukae ukae.
Walale tunakaa kila siku.
Sasa mtacheza umelala.
Atamuinua.
Chuba, umesikia hayo mambo?
Tajipangia shughuli zake.
Mr. Movement.
Uhalisia mimi simpingi sasa hivi. Lazima uasilie uwepo.
Sawa. Yaani the concept ni kwamba manyanya anarudi ana hasira. Yaani kama kamaini. Kwa maana yake utaanza kumhoji vipi, una shida gani, hata sita sita alifahamu yuko okay. Sasa uko okay hadi mimi nikikuangalia na kuona kabisa uko sawa. Hebu niambie basi, sitaki kunichanganya. Unajua na hali yangu sitaki stress. Wewe niambie kama kuna shida na nini hivyo. Kwa atakwambia kuhusu nani Kafe kwamba kamzingua dakika 18 kamdunda. Unamwangalia na vitu vingine tutaendelea kuambia hapo mkianza kushoot. Sawa, utamfanya
Unamchukua nani? Mimi au baba?
Wewe na Bata na Mudi.
sawa.
Mimi nakuchukulia.
Oya, afu chuga kuna biskuti unaigea ukachukua. Afu wala ukakataa. Ile chuga mambo ya kijinga sana. Chuga nikimpa vitu vyangu unajua anakataa, hataki.
Mimi nishike hii simu.